Mimi nataka kupongeza judiciary. Mimi nilisema kama John 45 kwamba mimi najua Deputy President wa Kenya ni Rigathi Gachagua, na nikasema hapa mbeleni kutakuwa na confusion kati ya who is the Deputy President of Kenya. Na nikasema mzuri sana, wachana na Philomena Mwilu. Philomena Mwilu bwana yake ni Amos Wako. Philomena Mwilu alifanya hivyo kufurahisha bwanake, lakini kikatiba hakuna mahali Philomena Mwilu alikuwa amekula kiapo kama Chief Justice of Kenya.
Hakuna.
Na mandate only Philomena Mwilu, you can only exercise your powers under the direction of the Chief Justice of Kenya. Sasa wewe, as by the time you are choosing that bench, Martha Koome was outside Kenya.
Ndiyo sheria.
Hakuna mahali Martha Koome ali hand over tools of power kwako ndio exercise that power as the deputy, as the Chief Justice of Kenya. Jambo lingine, Philomena Mwilu, mimi nakuelewa, ulikuwa unaogopa kwamba ukikataa kuchoose bench William Samoei Ruto atarudisha kesi yako. Sasa tumesema namna hii, sisi kama watu wa Rigathi Gachagua, Deputy President of Kenya, tushaona mwanga mbele yetu na sisi tunashajua. Wacha hii na propaganda, unasikia ati mara wanataka Rigathi asimame ndiye agawanye kura. Rigathi Gachagua hagawanyi kura. Rigathi Gachagua ndiye amebeba kura zetu.
Asimami.
Mimi kama John 45 niliweka yangu kwa banki nikaandika Rigathi, na asubuhi niliwaambia nikiamuka asubuhi Rigathi Gachagua, saa 7 Geoffrey Gachagua, jioni ni Gachagua. Naichukua 3 times 3 na mimi sina shida. Mimi nataka kusema namna hii, CJ Koome juu alikuwa anataka kukufukuza hiyo bench, kwanza badilisha, ita Kindiki ajitetee tena. We Martha Koome, nataka kuambia hivi, hiyo tena bench badilisha tena. William Samoei Ruto akuje ajitetee tena, manake amezoea uongo, ile alidanganya last year, atasahau kama alidanganya, aseme ukweli.
Tena.
Sio, nataka kuambia namna hii, William Samoei Ruto, tetemeka, lala na tumbo ikipiga gesi, lakini ukae ukijua mbele nyuma, jua liwake lisiwake, utafanya kazi na Rigathi mpaka 2027, 2026 aresign, akuje tumsimamishe kama president. Manake hapo ndio tuko. Sisi nataka kuambia hivi, Martha Koome, umefanya jambo mzuri, na sisi nataka kupongeza Paul Muite, endelea kupiga misumari. Mimi nilisema tena, mimi niko na uhakika manake katiba ya Kenya vile Kindiki alichaguliwa, it was unconstitutional. Kindiki, it was unconstitutional. There is no any press machine ya government inafanyanga usiku. Sasa we Kindiki, wacha kututisha, wacha kutu blackmail. We enda nyumbani, PO Box, enda huko Meru, enda huko Tharaka Nithi. Sisi tubaki na Rigathi Gachagua wetu. Huyo ndio president wetu, huyo ndio deputy wetu, na huyo ndio ako na njia na ako na plan ya kutoa Ruto must go. Na Ruto, wacha nikwambie, nilikuambia mapema, enda nyumbani, kijana yetu Matthew anyoe ndevu, ndevu zimekuwa mingi, enda nyumbani. Na sisi tulisema si lazima ufike 2027. Katiba inasema unaweza kufa, na sisi naomba hata ikuwe hivyo. Katiba inasema unaweza resign. Katiba inasema unaweza kuwa mwendazimu. Sisi hatutaki kuwa mwendazimu juu utatusumbua sana. Sisi tunataka kwa hizo njia zote, na katiba inasema tunaweza kuimpeach. Na saa hii Rigathi Gachagua amepata MPs wa kutosha wa kukuimpeach. Ndio maana umeanza kusema koti kusaidie. Hata ikikusaidia, sisi tunajua namna hii, Ruto must go.
Na shida ya Kenya ya kwanza ni William Samoei Ruto. Shida ya wagonjwa ni William Samoei Ruto. Shida ya watoto ni William Samoei Ruto. Ruto, useme tu nimechoka kuwa shida na tu ushike barabara. Shida ya wafanyakazi ni William Samoei Ruto. Na shida moja William Samoei Ruto ni kuweka mtu anaitwa Atwoli kama advisor wako. Atwoli hakuna kitu kingine anajua, ni tumbo. Tumbo ndio kubwa kuliko mwili. Manake Atwoli like this year hakuna kitu Atwoli ameongeza wafanyakazi. Alienda tu kutingisha tumbo pale Uhuru Gardens kuliko kusema kwamba Wakenya waongezwe kitu fulani, wale wanaamuka wanaenda pale pale industrial area. Jambo lingine nataka kuongelelea huyu Atwoli, the same Atwoli na minister wa labor anaitwa Alfred Mutua. Alfred Mutua, nimekuambia jambo yangine, oa kwanza tangu wachwe na Lilian Ng'ang'a ni kama kichwa imeharibika. Unabeba vijana wetu unapeleka pale, unawatengenezea sijui ati unatafutia kazi ng'ambo. Ukishawatengenezea unaambia waende wauze mashamba, wapewe sijui wakuletee pesa, unakataa kuwapeleka ng'ambo. Alfred Mutua, address the issue first ya Burundians, wale wa Burundi, wale wanafanya kazi hapa Kenya kazi kwa very cheap labor. Mburundi anakompete na Mkenya, anaandikwa 300 na Mkenya inafaa lipo 500. Wewe Alfred Mutua, address hiyo issue kwanza, ndio ukuje uanze kutuambia mambo ya kupeleka watu ng'ambo. Address issue ya Burundians, address issue ya wale watu wanafanya kazi on a very cheap labor, na kwanza uambie Atwoli aresign, aache kuwa Mugabe wa Kenya. Wananchi power, wanabunge power.
Power. Power.
Hapo ndio tu hapo ndio tuko.
Tupo.